Haya, kusanya ukienda. Nasema kusanya ukienda. Kusanya ukienda. In the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out. Toka. Roho za nyoka. Roho za nyoka. Out. In the name of Jesus. Out. Out in the name of Jesus. Mlichomlisha. Kila mlichomlisha kitatoka leo. Kila mlichomlisha kitatoka. Kila mlichomlisha na kiyeyusha kwa tumbo lake. Na kiyeyusha kwa tumbo lake. Na kiyeyusha kwa tumbo lake. In the name of Jesus. Nayeyusha. Ninayeyusha. Out. Fire. Moto. Moto. Naachilia moto. Naachilia moto kwa kijana huyu. Hatafanya kitu. Nayeyusha. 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 Out in the name of Jesus. Out. Nasema out. Toka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani huna uwezo na huna mamlaka. Nimeyeyusha chochote mlichomlisha, chochote mlichomuunganisha nacho, kila roho za majini, mizimu, ushirikina, katika jina la Yesu. Hakuna kiti huyu kijana hatafanyika kiti. Nimekataa naye, nimekataa naye, hatafanyika kiti, hatafanyika kiti. Nina disconnect, nina disconnect every connections, nina disconnect every connections, nina disconnect every connections in the name of Jesus. Moto hautazima, moto, moto hautazima, moto hautazima. Yeyusha kila takataka, yeyusha kila takataka, na yeyusha kila takataka katika jina la Yesu. Out! Hizo nyoka na lazima zife zote. Hautamtumia kijana huyu, hautamtumia, hautamtumia. Nasema hatatumika na utajiri wowote, hatatumika. Nimekataa naye, nimekataa na kijana huyu. Hamtamtumia mateso, hamtamtumia ushirikina, hamtamtumia uchawi na uganga, hatatumika. Nimekataa naye katika jina la Yesu. Wote wanaohusika, shindwa ibilisi. Na kuachilia moto, na kuachilia moto. Chomeka, chomeka. Amwachie huru sasa. Naye kijana huyu huru, namweka huru. Mbona mnamtesa kijana huyu? Mnamtesa kwa nini? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nasema wewe ni nani? Uko hapa nani? Umetesa kijana huyu sana. Na kuanzia leo mwachilie. Fungua kinywa chako.
Na wanaotesa ni watu wa karibu na yeye, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya madhabahu haya. Haleluya! Kuna nguvu katika nyumba hii, kuna uponyaji katika nyumba hii, kuna neema ya kipekee katika nyumba hii, kuna uponyaji. Watu wanafunguliwa, waliofanya viti na familia lazima watatoka, lazima watoke. Shetani apende asipende, hatatumika kijana huyu. Na nikiwa nipo katika madhabahu haya, natangaza huyu kijana hatakuwa kawaida, atakuwa ni mkombozi wa ajabu katika boma hilo. Natangaza uwezo wa Bwana katika boma hilo, natangaza uaminifu wa Bwana katika boma hilo, natangaza ushindi wa Jehova. Haleluya, haleluya! Kila mmoja ingia kwa maombi, anza kujiombea hitaji lako. Ninajua Bwana ameanza na ninajua Bwana atakamilisha. Oh my God, my Father, asante Yesu kwa neema, asante Yesu kwa nguvu ambazo ziko katika nyumba hii. Maana nguvu zako tunazishuhudia, nguvu zako Baba umeziachilia hapa. Bwana, zinatenda kazi. Naomba sana kwa ajili ya kijana huyu. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Mungu wa mbingu na nchi. Wewe ni Bwana. Asante Yesu. Amen, amen, amen. Simamisheni. Simamisheni kijana huyu. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu. Baba, unaitwa nani? Jefferson. Jefferson nini? Ulikuwa wapi? Ulikuwa uko wapi? Ulikuwa unaona nini? Wanafanyaje na mikono yako? Wanakuambiaje? Wanasemaje? Wanakuambiaje? Vitu vinatoka. Nataka vitoke vyote. Nataka vyote vitoke. Maanake hivyo viko na connection. Lazima vitoke vyote. Haitajalisha umekaa navyo miaka mingapi. Haitajalisha wamekutesa, wamekufinyilia, wameumiza maisha yako, wameumiza. Kanisa, naomba tutamka jambo kwa ajili ya kijana huyu. Oh my God. Kuna operation ya kimbingu inafanyika katikati ya kijana huyu. Yes, my God, my Father. Asante Bwana kwa ajili ya kijana huyu Yesu. Asante Mwokozi. Anza kumtakasa Bwana. Anza kuona moyo wake Mwokozi. Anza kuyatenda ya mapenzi yako. Kila takataka walizokuunganisha nazo lazima zitaanguka. Kila kamba zitakatika. Kila roho, roho za majini waliokuweka, majini ya wanawake, lazima wataondoka kwako.
Yesu, asante mfalme wa falme. Tuendelee kumwabudu Bwana, tuendelee kumwabudu Bwana. Bwana utakaso damu yako ya Kalvari Yesu, katakase Bwana kijana huyu Baba, ikatakase kijana huyu Jehova, ikatakase maisha yake, ikatakase maisha yake Bwana Jehova, ikatakase maisha yake Mfalme. Wewe ni Mungu peke yako Bwana Yesu, unaweza kutenda. Yesu, unaweza kutenda. Yes, Lord. Baba, naomba katakase kijana huyu Mfalme. Kila roho Bwana, takasa roho yake, takasa roho yake Mwokozi. Baba, tunakuja, tunakuja Yesu, kila majini, kila mizuka milikukule, kila mawafu watu waliokufa, katika jina la Yesu, watu waliokufa,
Thank you, Jesus. Thank you, God. Unasikiaje? Unasikia nini? Wanakufanyaje? Wanakufanya nini? Wanakufanyaje? Wanakuambiaje? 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 Watakunyonga leo. Wanakuambiaje? Shindwe katika jina la Yesu. Kila roho nimekataa na wewe, hautakufanya kiti hicho. Kiti nakiachilia moto, na lazima utatoka, na utatoka ukiwa salama. Haijalishi alikufunga miaka mingi, haijalishi ametesa nafsi yako. Baba, narejesha nafsi yake, hiyo nafsi iliyo baharini, hiyo nafsi iliyo baharini, hiyo nafsi iliyo baharini, ninaitoa katika jina la Yesu Kristo. Regesha, nimesema uregeshe nafsi yake, regesheni nafsi yake, regesheni nafsi yake. Nimesema uregeshe nafsi yake, iregesheni nafsi yake katika jina la Yesu Kristo. Regesheni nafsi ya kijana huyu, regesheni nafsi yake kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto! Nimesema mrejeshe nafsi yake, hautaendelea kuumiza maisha yake. Moto hautazima, moto hautazima, moto hautazima, hautazima moto. Mketini. Moto hautazima, moto hautazima katika jina la Yesu Kristo. Shindwe shetani, ushindwe ibilisi. Kila mateso leo yafike mwisho, kila mahangaiko leo yafike mwisho. Wanaokutumia kuanzia leo hawatakuona. Haitajalisha ni nani, haitajalisha ni nani. Haya, nimesema mizigo yake unamregeshea, regesha mizigo yake. Nasema mbebeshee mwenyewe mizigo.
Nimesema anzeni kumwachilia kijana huyu. Nasema mkamwachilie kijana huyu, hataendelea kuteseka. Hivyo vituko anavyoviona ni yeye anajua, lakini Yesu amesema kwamba atamrehemu jioni ya leo. Haya mateso yatafika mwisho. Na Bwana, nikiwa katika madhabahu haya, natangaza wote waliotumia kijana huyu kuanzia leo wasipate amani katika jina la Yesu Kristo. Kila roho devil worshiping, kila chawi za uganga, kila roho za ushirikina, kila roho za mizimu, mizuka na mizukule, kila anga ya shetani
Sante Yesu, wewe ni mwaminifu. Bwana tenda kazi, jitukuze, jidhihirishe. Bwana Yesu, ingia katika moyo wake. Bwana, mkumbushe wokovu wako kijana huyu. Yesu, mkumbushe wokovu wako, mkumbushe Bwana wokovu wako Mfalme, kwa sababu mateso yafike mwisho. Kila roho za devil worship zinazotumia anga yake, roho za devil worship zinazotumia nafsi yake, kila roho za devil worship zinazofanya kazi na yeye, natangaza hatarudishwa uwete, hatafanyiwa kiti tena. Baba, natangaza kuanzia leo, kijana huyu atafanya kazi zake na atatakasika katika jina la Yesu. Asante, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Tuabudu Bwana, na uliye na mahitaji utainua mkono, na ninaenda kuomba na Bwana atafanya kazi. Asante Yesu. Bwana ameanza ukombozi. Bwana ameanza ukombozi kwa kijana huyu. Ninajua mahali Bwana atatenda kazi. Asante Yesu. Oh, Yesu.
Ni kweli Bwana anastahili utukufu. Yeye ni mwaminifu na yeye ni Mungu anayeweza mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kila wakati nikisema tukiingia hapa, nguvu ya Mungu iko hapa na inafanya kazi kubwa. Haleluya. Huyu kijana ameanza kuhudumiwa akiwa kiti nyuma, wakati maombi yalikuwa yanaendelea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sina hofu, sina shaka, huyu kijana Mungu atamkomboa. Haleluya. Atamkomboa, atatoka katika mikono ya watesi. Haleluya. Zaburi ikasema kwamba watesi wetu ni wengi, lakini Bwana atatuokoa. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba vita ni vikali na vita viko, lakini Mungu peke yake ndiye anayetutetea, ndiye anayetupigania. Hatujipiganii sisi, bali twapiganiwa na Bwana. Haleluya. Huyu kijana sijui mmesema ametoka mchoni, sijui mchoni. Bwana atamsaidia. Katika ulimwengu wa roho ni vitu vikubwa sana vilitendeka. Kulikuwa na ajenda fiche, lakini aliye mwaminifu Mungu ameanza kumhudumia, na Bwana atamhudumia, atapona. Haleluya! Ni kweli ameteseka, ni kweli moyo wake umeumia, roho ya mauti ilikuwa ndani yake, lakini Bwana Yesu ameiondoa. Fungua moyo wako ukaweze kukutana na huyu Bwana. Ametenda mambo makubwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka tuabudu kwa ufupi, tuingie kwa maombi. Ninajua kila mmoja kuna mahitaji yake mahali hapa, na kama Bwana ameanza kutenda, hata kwako atatenda. Ninajua hautakuja bure mahali hapa, kuna sababu imekuleta hapa. Haleluya! Na nataka Jumapili leta ushuhuda wa ushindi kwamba kuna jambo Bwana alifanya. Haleluya! Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Sante Yesu, sante Bwana wa Bwana, sante Yesu.
Sasa hapa mbele tena